Kuna kitu kinanishangazaga sana, yaani unakuta kwa mfano kipindi kile tuko chuo, kuna watu wanakuja na tabia tofauti na imani tofauti. Unakuta mtu anavaa nguo labda za kanisani, nguo ndefu, kipindi kile tunaanza chuo, au mtu anavaa hijab au anakuwa na maisha fulani, yani unakuta anaweza kuafford labda tuseme zile simu za viswaswadu, vitochi, au unakuta mtu alikuwa anasoma sana kwa bidii, lakini baada ya muda mfupi unakuta mtu ameacha kuadapt hiyo ameacha kuendeleza hiyo culture yake au imani yake. Unakuta mtu wewe kama wewe alikuwa anavaa nguo ndefu au hijab, ameanza kuvaa vinguo vifupi, yani vinguo ambavyo viko out of their character. Au unakuta mtu aliyekuwa anasoma sana kwa bidii ameacha kusoma kwa bidii, ameingia kwenye tabia zingine ambazo yani labda amekuwa mvivu, analala tu au anaenda outings, anaacha kufanya kilichomleta chuo. Hivi ni hali gani ambayo inasababisha mtu, kuwa kwenye hizi mabadiliko haya?
Okay. Ni kweli yani sisi kama binadamu tunakutana na hiyo changamoto ya kubadilika kwa tabia sasa tunapoingia kwenye kundi jipya ambalo sisi mwanzo hatukuwahi kuwemo ndani.
Mm, mm, mm,
Na hiyo inasababishwa na vitu viwili. Cha kwanza ni athari za wewe binafsi, alafu kuna athari ya kile kikundi ambacho unakwenda kuingia.
mm,
Kwa hiyo leo nitagusia kwenye athari za wewe binafsi, yani nini kinatokea kwako wewe binafsi, alafu next week tutazungumza kundi, nini kinatokea kwenye kundi.
mm, mm, mm,
Hiyo ni hali ya kushangaza kwa kila mtu na huwa inamkuta kila mtu.
mm,
Hauwezi ukasema ni chanya au hasi, yani positive au negative, sababu inategemea sana wewe kama ukijigundua hiyo athari namna inavyokuathiri
mm, mm,
yani unaitumia vipi sasa. Ukishaigundua kwamba mimi huwa kuna kitu kinatokea sana kwenye maisha yangu, unakitumia vipi?
mm,
Sasa tutazungumza alafu tutaona namna ambavyo inakuwa. Kwa hiyo athari namba moja ambayo inatokea kwa mtu binafsi ni ile hamu ya kutaka kufanana na kile kikundi alichoingia.
mm.
Umetoa mfano wa chuo, mtu anapokuja anakuja labda alikuwa anavaa nguo za vitenge ndefu, hazimbani sana.
Yes. Mm, mm,
Kama ni mwanaume alikuwa anabani mtu wa kanisani, ghafla anaacha, anaanza kuwa mtu wa kujirusha.
mm,
Yote hizo ni inategemea na kwenye mtu anapotaka sasa kufanana na lile kundi analolikuta chuo, maana yake anaanza kutaka kufikiri kama wale waliokuta pale,
mm,
kuanza kuvaa kama wale waliokuta pale,
mm,
na muda mwingine anaenda hadi kuamini kama wale waliowakuta pale. Kwa hiyo unajikuta mtu taratibu taratibu anaanza kubadilisha mtizamo wake, hata even kuvaa kwake.
mm,
Ndio mfano hizo nguo, anavaa nguo ndefu, anaanza kuvaa nguo fupi.
mm,
Alikuwa anaenda kanisani, maanake anabadilisha ile belief yake za kutoka kwenye kwenda kanisani kwenda club.
mm, mm,
Kwa taratibu taratibu anabadilisha tabia yake, kwa anajikuta anaanza kufuse ideas, beliefs na values za kwenye kile kikundi alichokikuta pale chuo.
mm, mm, mm,
Maana yake kile kikundi alichokiacha inaweza ikawa sekondari au mtaani alikotoka, anaachana nacho, kwa anaanza kuwa na mtizamo sawa na wale waliokuta pale.
mm, mm,
Lengo ni kuepuka ile resistance ya yeye kuonekana kwamba hafanani na wale.
mm, mm,
Je, unapoingia kwenye grupu lolote, kama una let's say sasa hivi unavaa zile suruali pana zile za kitambaa, umevaa shati pana umelichomekea, umevaa na fwengo, yaani watu wataanza kuona mbona huyu kama sio mwenzetu, umeona?
mm, mm.
Kwa hiyo taratibu anajaribu kujiadjust aingie kwenye lile kundi, afananie kimawazo.
Kundi ili awe kama wao.
Hapa tunazungumza kimawazo, kimuonekano, kiimani, kile anachokisema afanane na wale, sababu anachogopa ni anaogopa kuwa challenged kama ana fit, yani anakuwa na mawazo kwamba
Mm, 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 mm,
Are they judge me?
Mm.
Wanani judge, wananiongelea kuhusu nini?
Mm.
Je, naongea kitu sawa na wao? Unajua ndio huyo mtu ukiingia group anakuta watu wanatukana, naye anaanza kutukana.
Mm. Mm.
Kwa nini anatukana? Yeye mwenyewe hajui, kwa sababu amekuta watu kwa anabeba zile belief, the way you act.
No, natukana. Mm.
Kwa idea hapa tunazungumza the desire to fit in, unazungumza idea, ni mentally zaidi na appearance iko ndo kinachoangaliwa sana.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mtu anakuwa anaathirika na ule muundo wa group setting katika beliefs, katika values, katika ideas.
Mm. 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 Mm.
Na ndio maana wanasema unapokuwa kwenye group la watu ambao wanafikiria kuwa creative, basi na wewe utakuwa creative, sababu ideas zao ni creative.
Mm.
Kwa hiyo ili na wewe ufanane nao lazima ufuse zile ideas za kuwa creative.
Mm. Mm.
Unapokuwa na kundi la, unapoongea na kundi la watu ambao ni wanywaji, ukafuse, maanake ideas zako na wewe zinakuwa the same, values zako zinakuwa kunywa.
No.
Kwa hiyo sasa hicho ndo huwa kinatokea. Kwa nini anabadilisha hata kuongea, miondoko saa nyingine, namna anavyotembea, namna anavyotengeneza idea zake, it depend anaangukia kwenye kundi gani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kinachofanya watu wabadilike ni athari za kuvutwa na group.
Mm. Okay.
Unataka na hii ni effect kubwa sana, inakusukuma ufanane nao, uendane nao.
Mm. Mm.
Umeona?
Okay. Mm.
Kitu cha pili ambacho huwa kinatokea ukishakosa na hiyo desire to fit in, kinachofuata ni the need to perform.
Mm. Mhm.
Yani unataka sasa toka ile kufikiri, kuamini, kuwaza, kuvaa sijui kama, unaanza kufanya kwa vitendo ili na wewe uonekane ni mmoja wao.
Mm. Mm. Mm.
Na hapa ndo mi naamini ipo hii sehemu ya kwanza sio mbaya ukaanza kuact.
Okay. Mm.
Saa ingine unaweza ukaact kama wao, lakini usiige vitu vyao, usifanye kama wao.
Mm. Mm.
Sasa sehemu ya pili hii ndo ngumu na hatari, kwa sababu unaanza kuvifanya.
Mm. Yaani umekuwa umevipenda na wewe mwenyewe.
Ehe, sasa maanake sasa unaanza kufanya kama wao ili uonekane ni sehemu yao.
Mm. Mm.
Kama ndo ulikuwa haunywi pombe, labda ulikuwa katika stori zenu ulikuwa unasema kwenye hiyo hatua ya kwanza, mimi nakunywa sana, mimi nakunywa mpaka asubuhi na nini.
Mm. Mm.
Hapo sasa kwenye hatua ya pili unaanza kupractice, unaanza kwenda sehemu husika.
Mm. Mm.
Like, ndo unakuta labda kama mdada ametoka kwao ana kisimu tu cha kawaida, tuseme simu za kawaida ambazo sio zile high end, anabadilisha.
Mm. Mm. Mm.
Kama mtu alikuwa anatumia tuseme simu tu ya kawaida, tuseme Itel, anahama sasa, anaona picha za Itel ni mbaya, hazifai, trends unajua tena, anahamia kwenye iPhone, simu ya milioni 5.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta mzazi wake hiyo milioni 5 ndani ya miaka 2 hajawahi kuishika, lakini anamiliki kiasi.
Mm.
Maanake inatokea nini sasa?
Simu.
Wenzake wanaanza kumfundisha, bana, ili upate hichi lazima udange, utafute mwanaume atakaye kusponsor na nini.
Mm.
Wewe pale unaona sasa, na mimi nilikuwa na mwanaume wangu ananisponsor na nini, lakini sasa maanake hapo unaanza kuwa na sponsor kweli.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaanza kuperform, unaanza kufanya kile wanachokifanya wale.
Mm. Hiyo ya chuo alafu ni kweli, yaani hasa sisi wadada, yaani unakuta unalazimika kuwa kwenye mahusiano hata kama yani you just need your nani, the time for yourself, eh? Yaani kwa nakumbukaga sisi tukiwa chuo, yaani kama umekaa zako mtu anaweza kakuuliza, hivi nawe bado hujatafuta hata hamna mtu anayechat labda na wewe yaani kwa hiyo at some point afu unakuta yani wale sisi wadada tunafanyaga vitu kwa hisia. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine labda hapa amekaa kidogo, bibi ameniambia hivi hivi, au huyu kaletewa sijui kitu gani, mara huyu ameitwa labda na bibi wake, wewe umekaa zako tu. Yaani kama ni mtu mwenye moyo mwepesi, unajikuta na wewe tu unaingia kwenye mahusiano tu hata ya ovyo, mradi ufit in na wewe uonekane.
Ndio hiyo the desire to perform. Kwa hiyo unachokisikia kwanza, kwa mfano umeshakuta hiyo group ndo kama hivyo, the only primary motives yao ni kuwa na wanaume.
Mm, mm,
Kwa hiyo sasa inabidi na wewe
mm,
utafute kimwanaume ambacho kitakufanya na wewe uonekane.
mm.
Maanake hapo una perform sasa.
You belong. Mm,
Maanake ukishaingia mahusiano maanake una perform.
mm.
Whether ni unampenda umpendi, ili mradi na wewe umo.
Uwe mumo.
Kwa hiyo hatua ya pili ni hiyo, unakuta sehemu ya hii ya kwanza na hii point ya kwanza na pili vinaingilia.
Mm,
Kwa sababu hii hapo unafikiri, hii una perform.
mm, mm,
Unafanya kitendo kabisa. Ndio kama ulikuwa hauendi club unaanza kwenda. Ulikuwa unaongea kwenye story lakini huwahi kwenda.
mm, mhm,
Unaenda.
Labda ulikuwa hujawahi kuvuta sigara, unajikuta umevuta. Unaona sasa mimi muuni bwana, sijui ili uwa please, unaona kaa siku unapiga pale.
Mm. Mbona? Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo namna group huwa linakuwa affected au something like that.
Mhm.
Lakini pia kitu kingine ni emotional contagion, kuiga kihisia, yani kucopy kihisia, kuiga kihisia.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa hapa hata sisi tukiwa na hii inatuaffect sana wote, yani sehemu kubwa sana tunakuwa affected wote.
Mm.
Huwa tunakuwa affected sana na hisia za watu.
Mm.
Unapoingia kwenye group lolote la watu, unajua hapa group sio lazima iwe ndo kila siku daily, mko daily basis.
Mm.
Unaweza ukawa labda umeenda kwenye, labda nikupe mfano, umeenda kwenye msiba, ushakwenda kwenye msiba alafu ukajikuta na wewe una huzuni kama wale wa kwenye msiba.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu gani? Unajua tayari pale kuna huzuni, kuna mourning, kuna hisia ya huzuni.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unajikuta na wewe umeingia pale, umekuwa affected na ile emotion ya huzuni.
Mm. Mm.
Kwa umeicopy ile huzuni.
Mm.
Umeona? Au umeenda sehemu watu wamesema tunaandamana, ukuta watu wana riot pale na nini, kuna wewe unaingia pale sana, wewe hujui.
Mm. Mm. Wanaongea mada fulani na wewe una Mm.
Na unaingia unajiona una belong kwenye ile group.
Mm.
Kwa hiyo sometimes hisia zetu, hisia za watu zinatuathiri.
Mm.
Kwa hiyo tunapofika kwenye kikundi cha watu tukakutana nao,
Mm.
tunaanza na sisi kufuse zile idea zao.
Mm.
Unaweza kuta ni na kundi depend na ukubwa wa hilo kundi. Inaweza kawa ni mko wawili, labda ni ofisini au ni labda kwenye jamii au kwenye mikutano mikubwa.
Mm.
Kwa hiyo the larger the size, the more you affected.
Mm.
Mi naamini kuna siku labda umeenda, mi ni Mkristo, unaenda kanisani pale, labda kuna mchango unapitishwa siku hiyo kwamba kuchangia kitu fulani, anataja mtu wa kwanza labda dau 500,000, unasikia mwingine 300,000, 500,000, 300,000, 500,000, 300,000.
Mm.
Kwa hiyo automatic hisia zako wewe unaanza kuona arrange ni 500,000, 300,000, 300,000.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta nao umesema 300,000 labda, lakini binafsi yako wewe
Mm. Yani it's out of your budget.
huna hiyo budget.
Mm. Mm.
Umeona? Na muda mwingine unasema la, mimi nikupe mfano mwingine ambao huwa unatokea sana.
Mm. Mm.
Mara nyingi sana binadamu ukiona anatoa msaada labda kwa wale watu wamesimama labda barabarani wale wanaomba, utakuta ni kwa sababu kuna watu wanamtizama.
Mm.
Kwa ile emotion, watu wanaangalia nini, nitaonekanaje, something like unajikuta umefanya.
Mm. Mm. Mm.
Lakini je, ulikuwa umepanga kufanya hivyo? Yaani tukiwa unatoka nyumbani, sababu bana naandaa labda 3,000 yangu, nikipita pale kuna barabarani nikakuta mtu yeyote anayeomba mimi nitampatia.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu umeona da, hata wataniona mimi bwana mkatili sana, ashatoa watatu wanne afu wote wananiangalia mimi, let's do it.
Mm.
Lakini je, ulikuwa umepanga? Kwa hiyo pia inakuathiri.
Mm.
Lakini kitu cha mwisho ni hyper certainty, kutokuwa na uhakika wa kile unachokifanya.
Mm. Mm. Mhm.
Mara zote hii ina athari sana, kwa sababu kuna ile namna ukiwa mwenyewe binafsi yako, kuna vile vitu unataka kuvifanya, alafu ndani yako unakuwa na wasiwasi, unakuwa na doubt kwamba je, hii kitu unaweza kufanya kweli?
Mm. Mm. Mm.
Je, kile nilichokijibu kwenye interview kiko sawa? Bosi atanielewa kweli kwa kile nilichokiandika?
Mm.
Au hii investment naifanya italipa?
Mm. Mm.
Lakini sasa hayo maswali unajiuliza ukiwa uko binafsi yako, lakini ukishaenda sana nje, let's say kwenye, ndio kwa mfano umetoka kwenye interview, umetoka kwenye kile chumba, watu wanakuuliza kuuliza bana, sasa bana, vipi wewe umejibu hivi?
Mm. Mm.
Ah, kama bana pale mimi nikikosa basi nimeonewa, pale nimepasua.
Mm. Mm.
Ya kama ni idea, kuna kitu ulikuwa unatengeneza, unasema da, kile kitu kisipofanikiwa basi kuna mkono wa mtu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini ndani yako ulikuwa unajipiga unasema da, itafanikiwa kweli ile idea na nini, umeona? Au kile kile kazi nimefanya bosi atanielewa kweli. Lakini ukifika watu wanasema, mimi nimeifanya bado wewe, mimi na mudu na mweza, unajua.
Mm.
Lakini ndani yako unasema da, atakubali kweli kile nilichokuwa nakifanya.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta ile wasiwasi, kutokuwa na uhakika wa kile unachokifanya.
Mm.
Ukienda kwenye group unaanza kuongea kitu tofauti.
Yani hiyo mara nyingi iko hivyo. Wakuta mtu anakwambia da, mimi yani labda wife wangu mimi na ana noma, unajua lakini ndani yako unajua wife wangu bana mtiti, umeona, au mume wangu bana mimi nikimwambia tu anafanya, lakini unajua kabisa jinsi alivyokuwa mtata, ila kwa sababu umekaa kwenye group la watu unataka kuonesha pia na wewe uko sawa, lakini deep down hauko sawa. Unafanya vitu ukiwa na wasiwasi mkubwa ndani. Lakini hizi hali ambazo nimezizungumza sasa kwa kujumuisha, niseme kwamba ni hali ambazo ukizitumia vizuri ukaanza kujua kwamba hichi ninachokifanya bana, kama hakiko sawa ni bora niseme hakiko sawa, kama nina wasiwasi ni bora niseme siko sure, kwamba nisaidie. Lakini pia hapa nilipo nimetoka kwenye kadamnasi ya watu wanasema 500,000, 300,000, 500,000, na uwezo wa kuilipa au ndo nitaanza kukata bajeti yangu nyingine nipeleke huko. Unaweza ukasema pia bana, sawa, nimekutana na washikaji zangu hapa chuo wanasema klabu na nini, je, nyinyi nikifanana nao labda naweza nikapiga mastori nikawa bana, mimi mwenyewe ni mtu wa muni sana, nimekuwa klabu sana, lakini ni kipindi cha nyuma, kwa sababu nimeshaachana na hayo mambo, haikupunguzi. Lakini pia kwenye kuperform unaweza ukaigeuza hiyo kuperform kwa in positive way. Sasa hichi bwana tunachokifanya tunaweza tukakigeuza kikawa hivi kikaleta kitu fulani, kwani tusifanye kitu fulani, kwani tusiwe na mijadala chanya. Kwa hiyo unaweza usijitoe kwenye lile group au usionyeshe uko tofauti, sababu unajua ukionyesha uko tofauti watu pia watakutenga.
Watakutenga.
Kwa hiyo unaweza ukasema tuko sawa, lakini ukajaribu wewe kufanya in positive way.
Ni kama unaigiza
Unatakiwa uigize, yes, hicho chokisema ndo kiko hivyo. Usikifanye exact kwa sababu unajua madhara yake ni kwa sababu utaanza kuchuja madhara ya kufanya hivi kufanya vile. Kwa mfano wale watu wanawatolea sadaka barabarani, wengine wana nguvu za giza, nataka kuchukua labda hiyo bahati ambayo yuko nayo. Kwa hiyo ukifika tu hata kama mnanicheki mimi mkaniona mkatili, lakini siwezi nikafanya hivyo. Au mmetoka sehemu labda uko restaurant, watu wanaagiza vitu vya 10,000 na wewe unaona na 10,000 ndio nilobaki nayo hapa. Instead ya kuagiza na wewe vitu vya 10,000 unaweza kusema na mimi kitu cha 2,000 kinanitosha. No matter how watakutizama wale ambao umetoka nao. Kwa hiyo ndo kwenye upande wa athari za kibinafsi.
Okay. Asante sana na matumaini tumejifunza mengi kupitia mada ya leo. Ningependa kukumbusha kushare, kulike na kusubscribe channel yetu. Karibuni sana.